الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. آل عمران aya nambari 100, 200, aya nambari 200 ambayo ndiyo aya ya mwisho. Leo tunahitimisha aya ya mwisho katika suratu Ali Imran. Aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ameihitimishia sura, amehitimisha ikiwa ina wasia mzito ulioelekezwa kwa Waislamu na kwa waumini, wasia ambao kama utatekelezwa vilivyo, basi matunda yake ni yale ambayo Allah ameyataja mwisho wa aya hii. Na pakiitwa ya ayyuhalladhina amanu, maana yake kuna lile kundi la wale walioamini katika ahlul kitab, na wao vile vile wanaingia kwenye wito huu. Zaidi ya hapo kuna wale ambao ni waumini wa kabla ya hapo, wao pia wanaingia. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, isbiru, subirini, kuweni na subra, wasabiru, na shindaneni kusubiri, warabitu, na kuweni macho, wattaqullaha, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, isbiru, lazimianeni na subra, wasabiru, na washindeni maadui katika kusubiri, warabitu, na lindeni mipaka, wattaqullaha la'allakum tuflihun, na mcheni Allah ili mpate kufaulu. Ya ayyuhalladhina amanu, tumesema huu ni wito maalum kwa watu maalum, enyi mlioamini. Huu ni wito maalum kwa watu maalum. Watu hao maalum ni wale ambao wana sifa ya imani. Ndio maana Abdullah ibn Mas'ud anasema, unapomsikia Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, tega sikio lako, kwa sababu ni moja kati ya mawili, ima ni kheri unaamrishwa au ni shari unakatazwa. Unaposikia ya ayyuhalladhina amanu, na wewe si unaingia, maana yake yale yanayokuja baada ya ayyuhalladhina amanu yanakuhusu. Lakini siku zote unaposikia ya ayyuhalladhina amanu, unatakiwa ujitathmini kwa yale yanayofuata. Kama kuna maamrisho, ili ujue kwamba na wewe unaingia katika ya ayyuhalladhina amanu, unatakiwa uyatekeleze hayo maamrisho. Na kama kuna makatazo, ili ujipime kwamba na wewe umo katika ya ayyuhalladhina amanu, unatakiwa ukatazike na hayo makatazo. Kwa hiyo ni sifa nzuri ambayo Allah kawaita watu wazuri na kawaita ya ayyuhalladhina amanu, kwa kuwa ndio watu walio tayari kusikiliza amri za Allah na ndio watu walio tayari kuacha makatazo ya Allah. Kwa hiyo huu wito una siri nyingi jamani, Ya ayyuhalladhina amanu ni wito ambao una siri nyingi. Ya ayyuhalladhina amanu ni sifa nzuri Allah ameikhitari kuwaita waumini. Ya ayyuhalladhina amanu, waumini katika sifa zao wakielekezwa wafanye jambo wanafanya, wakikatazwa jambo wanakatazika. Sasa ni yapi maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwaita ahlul iman kwa sifa nzuri ya iman? Lakini Allah ametuita hivi ili tuzinduke na tuwe tayari kumsikiliza na kuyatekeleza yale ambayo atayaagiza. Na wanasema siku zote ukitaka mtu akutii akusikilize, basi muite majina mazuri, na ukitaka mtu asikuelewe Mwanzo tu wa mazungumzo yako ukitaka kuharibu, anza kumuita mtu kwa majina mabaya, kwa sifa mbaya. We mbwa, njoo hapa. Basi hata kama atakuja ni ile hana namna tu. Lakini kama wataka mtu akusikilize siku zote, angalia sifa yake nzuri ni ipi, jina lake zuri ambalo analipenda ni lipi, muite kwa hilo jina. Yanayokuja baada ya hapo yatakuwa sahali kupokelewa na kusikilizwa na kufuatwa. Dhurriyata man hamalna ma'a Nuhin innahu kana 'abdan shakura. Dhurriyata man hamalna ma'a Nuh, ay ya dhurriyata man hamalna ma'a Nuh ushkuru Allah lianna Nuha kana 'abdan shakura. Enyi kizazi cha wale ambao tuliwaokoa pamoja na Nabiiullah Nuh. Dhurriyata man hamalna ma'a Nuh. Kwa hiyo Allah akawapa sifa kwamba nyinyi mlisalimika mkiwa na mtume wa Allah. Dhurriyata man hamalna ma'a Nuh, enyi kizazi tuliowabeba mkiwa na Nabiiullah Nuh. Innahu kana abdan shakura, hakika Nuhu alikuwa ni mja mwenye shukrani. Kwa hiyo na nyinyi pia, kwa sababu mlikuwa na Nuhu katika safari, mnatakiwa mfanane na Nuhu katika shukrani. Allah akawaita dhurriyata man hamalna ma'a Nuh. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Amri ya kwanza na wasia wa kwanza wa Allah subhanahu wa ta'ala, isbiru, kuweni na subra, subirini. Subirini katika nini? Wanachuoni wametaja vitu kadha wa kadha ambavyo vinaingia katika aya hii. Cha kwanza wanasema isbiru ala dinikum, subirini katika kushikamana na dini yenu. Kushikamana na dini kunahitajia subra, kwa sababu kidogo mara nyingine panaweza pakapita mitihani. Inawezekana wale waliozaliwa katika imani hii ikawa kwao ni kawaida, lakini waulizeni wale ambao labda walislimu changamoto walizozipitia. Hili ni tangu zama za masahaba. Wale ambao walikuwa wanaingia katika Uislamu walikuwa wanakutana na changamoto, wanashawishiwa kwa kila namna, kwa maneno na pia kwa mateso, kwamba acheni hii dini, rudini katika dini yenu ya zamani. Na walikuwa Makuraishi wanamuita yule aliyeacha dini zao za kimila akaingia katika Uislamu kwamba swaba, kama vile amekuwa mwenda wazimu, yani ametoka katika hali ya sawa amerudi katika hali ambayo sio ya sawa. Kwa hiyo isbiru ala dinikum, subirini katika kushikamana na dini yenu. Waqala ba'dhum, na wengine wamesema isbiru ala adai faraidhi llahi ta'ala, kuweni na subra katika kuzitekeleza faradhi za Allah subhanahu wa ta'ala, maagizo na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya nayo pia yanahitajia subra, na tumeeleza kwenye baadhi ya vikao vya tafsiri hii. Waqala ba'dhum isbiru ala aljihadi fi sabilillah. Maana ya subra ni kusubiri pale watu wanapoingia katika jihad, wanapambana na maadui katika njia ya Allah. Na subra katika jihadi ni moja katika sababu za kufaulu. Wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum wasbiru. Wala tanaza'u, msizozane, fatafshalu, mkafeli, watadhhaba rihukum, na nguvu zenu zikayayuka, wasbiru, kuweni na subra. Kwa hiyo Allah anawaelekeza almujahidina fi sabilillah kwamba katika vitu ambavyo vitawaongezea nguvu waweze kuwashinda maadui ni as-sabr, ni kuwa na nini? Ni kuwa na subra. Waqala ba'dhum, na wakasema baadhi ya wanachuoni, almuradu bisabri huna as-sabru ala albala, ni kusubiri kwa balaa mbalimbali ambazo Muislamu zitamsibu, iwe ni balaa katika dini yake au balaa katika dunia yake, iwe ni balaa katika nafsi yake, balaa katika familia yake, au balaa katika jamii yake. Isbiru, subirini vile vile mnaposibiwa na balaa za aina hiyo. Waqala ba'dhu arbabi lisani, lakini wakasema kundi jingine la wataalamu wa lugha ya Kiarabu, ya ayyuhalladhina amanu isbiru, ay isbiru ala an-na'mai, enyi mliomwamini Allah subhanahu, kuweni na subra pale mnaponeemeshwa, mnapokuwa katika kipindi cha neema, kuweni na subra. Kumbe hata unapokuwa na neema subra inahitajika. Asabru ala madha wa anta fi neema, subra ya nini tena kama uko kwenye neema, unachotaka unapata, una uwezo wa kufanya kila kitu, una tabu gani mpaka uwe na subra? Naam, unatakiwa kuwa na subra unapokuwa na neema, kwa maana usitumie neema hiyo katika matumizi ambayo si sahihi. Kuna mmoja katika Waarabu alikuwa anamtambulisha Muafrika, Kweli huu utambulisho mimi sikuupenda, sababu ni utambulisho mbaya sana. Anasema al-Ifriqiyu, Muafrika, huwa alladhi idha jaa saraqa wa idha shabi'a zana. Eti Mwafrika ni yule ambaye akiwa na njaa anaiba, akishiba anazini. Sikuoneana huku jamani. Lakini hili limekuja bilmunasaba, kwa maana unapokuwa na neema, neema ile usiitumie vibaya. Kweli kuna watu wakishiba inawezekana ikawa ni sababu ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wakiwa na mali inawezekana ni sababu ya kukunjuka katika matumizi mpaka wakavuka mipaka waliowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo isbiru ala an-na'mai, mnapokuwa na neema pia kuweni na nini? Kuweni na subra, kwa sababu neema pia ni mtihani. Kama ambavyo matatizo na tabu ni mtihani, neema pia ni mtihani. Qala subhana wanabluukum bisharri wal khairi fitna, tunakupeni mitihani mara nyingine kwa vitu vizuri, lakini tunakupeni mitihani kwa kuwasibu na fitna na mambo mabaya mabaya. Qala al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullahi ta'ala, amarahum an yasbiru ala dinihim. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha waja wake wasubiri katika kushikamana na dini, wala yadauhu, wala wasiache dini, lishiddatin wala rakhain wala sarrain wala dharra, wapitie hali yoyote watakayopitia. Wakiwa na shida washikamane na dini yao, wakiwa na raha washikamane na dini yao, mambo yakiwa vizuri washikamane na dini, mambo yakiwa magumu washikamane na dini. Kwa hiyo ni kama vile maneno ya Al-Hasan al-Basri yanasapoti ile kauli ya kwanza, isbiru ay isbiru ala dinikum, sawia na wasia ulioandikwa na Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu kumwandikia Abu Ubaida ibn al-Jarrah alipokuwa vitani, akaona Warum wamejikusanya kwa idadi kubwa sana. Umar ibn al-Khattab akamwandikia wasia baada ya utangulizi akasema, amma ba'du fa innahu mahma nazala bi'abdin mu'minin min manzilati shiddatin yaj'alu Allahu ba'daha faraja. Tambua ewe Abu Ubaida kwamba mu'min asibiwe na matatizo atakavyosibiwa, lazima faraja inakuja. Wa innahu lan yaghliba usrun yusraini, hakuna shida moja itakayoghilibu raha mbili. Wa inna Allaha yaqulu fi kitabi, lakini vile vile Allah anasema katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Full stop. Kwa hiyo wasia huu wa Umar ibn al-Khattab aliyomuhusia Abu Ubaida ni kama vile unafasiri maana ya subra katika aya hii. Subra pale unaposibiwa na matatizo, unapokuwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qalat al-hukama, wamesema baadhi ya wanahikma, as-sabru thalathatu ashiya, ili uwe na subra iliyokamilika ni lazima uwe na vitu vitatu. Tarku shakwa, kuacha kulalamika, kuacha kulalamika. Wasidqu ridha, na kuwa mkweli katika kuridhia. Wa qabulu alqada'i, na kukubali hukumu ya Allah. Ili uwe na subra, hivi vitatu vinahitajika. Jambo kweli limekusibu ukasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lakini ikawa kila sehemu wewe unashtaki, hapa bado subra yako haijakamilika. Na ndio maana katika mambo tuliyokatazwa misibani ni anniyaha. Anniyaha maana yake kuomboleza. Nini maana ya kuomboleza? Unalia kwa sauti ya juu, alafu kuna maneno mabaya unayasema hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Ah, mwanangu kafa huyu, alikuwa ndio simba wa ukoo huyu, sijui alikuwa ndio kitu gani, shida zote alikuwa na tutatulia yeye, tutakwenda wapi, bora tungekufa sisi. Watu anasema haya, akabaki yeye. Sasa maneno kama haya yanaonyesha kwamba mtu hujaridhia na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa hata kama utasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kwa maneno haya bado fadhila za subra hujazipata. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipofiliwa na mwanawe Ibrahim akiwa bado kikinda kina miezi 18, machozi yalimtoka katika macho yake mpaka masahaba akastaajabu, ya Rasulullah, wewe pia walia? Mtume mtu mkubwa, wewe walia, umefiwa na kitoto kidogo tu. Akamwambia hii ni rahma, huruma hii Allah anaiweka kwenye moyo wa mzazi. Siku moja mbedui mmoja alikuja kwa Mtume, akamuona Mtume anambusu mjukuu wake, imma Hasan au Hussein. Akamwambia, ala, Vitu gani mnafanya hivi? Kwa nini unawabusu hao watoto? Anasema mimi nina watoto 10, sijawahi busu hata mmoja. Akaambia wewe una roho ngumu. Hii aliona kama vile mtu kumbusu mtoto ni mambo yani hayajakaa sawa eh? Sijui tabia za wapi hizi. Bwana Mtume akamwambia hii ni huruma hii. Kama wewe una watoto 10 hujawahi busu hata mmoja, maana yake moyo wako mgumu kama jiwe. Kwa hiyo Bwana Mtume alipofiliwa na mwanawe Ibrahim baka, alilia. Alafu katika maneno aliyoyasema baada ya kueleza kwamba hii ni huruma, alisema al-ainu tadma'u walqalbu yahzanu wala naqulu illa ma yurdi ar-rabb wa inna lifiraqika ya Ibrahim la mahzunun. Kweli jicho linabubujikwa machozi na moyo unahuzunika, lakini hatuzungumzi isipokuwa maneno ambayo anayaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ili uwe na subra iliyokamilika katika subra ni lazima uache mashtaka, uwe mkweli wa kuridhia na ukubali qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir at-Tabari, anasema Ibn Jarir at-Tabari baada ya kudondoa dondoa hizi baadhi ya tafsiri kwamba nini kinaingia katika wasia wa subra, anasema wa aula ta'wilati bi ta'wili al-aya qawlu man qala fi dhalik, na tafsiri nzuri ambayo tunaweza kuifasiri hii aya kwenye kipengele cha ya ayyuhalladhina amanu sabiru, anasema tunaweza kufasiri hivi: ya ayyuhalladhina saddaqu Allah wa rasula, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mkamwamini mtumewe, isbiru ay isbiru ala dinikum, kuweni na subra katika dini yenu, wa ta'ati rabbikum, na katika kumtii Mola wenu. Kwa hiyo yeye akapanua wigo kidogo, kuweni na subra katika dini na kuweni na subra vile vile katika taa. Qala wadhālika anna Allah lam yukhassis min ma'ani as-sabr ala ad-din wa at-ta'ati shay'an. Tunatakiwa hapa tuifasiri subra kwa mapana yake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hajahusisha kipengele fulani katika vipengele vya subra akasema ninavyovikusudia ni hivi hivi, sivikusudii. Kwa hiyo tunapofasiri isbiru, anasema Ibn Jarir at-Tabari, tunatakiwa tuingize vitu vyote ambavyo vinabebwa na maana ya neno as-sabr. Ndio maana mwanachuoni Muhammad ibn al-Amin al-Harari yeye katika kufasiri aya hii anasema isbiru ay tahammalu al-makarih, kuweni na subra, vumilieni pale mnaposibuia na mambo ya kuchukiza, allati talhaqukum min ghairikum sawaan, mambo hayo yatakuwa yanawasibu kutoka kwa wengine au yanawasibu kwa namna yoyote. Wayadkhulu fi dhalika, lakini anasema inaingia katika hili subra ihtimalu al-adha min al-ahli wal jiran, kuvumilia hata kwa udhia unaopata kutoka kwa watu wako na kwa majirani zako, wa tarkul intiqami mimman yusiu ilaikum, na kuacha kulipiza kisasi kwa wale ambao labda watakuwa wanawakosea. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, isbiru, kuweni na subra kwa maana zote za subra, kwa aina zote za subra, kwa masharti yote ya subra. Na wanasema subra ilivyo ni kama jina lake lilivyo. Subra ni chungu, kama shubiri yani. Shubiri inafanana na jina lake, jina lake chungu na yenyewe pia ni chungu. Kwa hiyo kwenye subra kweli kuna machungu utayapitia, na ili uonekane umesubiri maana yake uyavumilie hayo machungu. Ya ayyuhalladhina amanu, wasia wa kwanza isbiru, kuweni na subra. Lakini la pili wasabiru. Ma maana wasabiru? Hapa napo pia kuna maneno maneno. Wasabiru ay wasabiru a'daakum minal mushrikin, na washindeni subra maadui zenu katika washirikina. Ay ghalibuhum fi sabri ala shadaidil harb, pale mnapokutana nao katika vita, wao wanavumilia, wanataka kushinda, lakini nyinyi subra yenu inatakiwa kuwa kubwa kuliko subra yao. Na kwa maana hii aya hii itakuwa inafanana na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala tahinu fi ibtigha'il qaum in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, tofauti wa tarjuna min Allahi ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima. Suratu Nisa aya nambari 104.
Allah anawapa maelekezo Waislamu pale wanapoingia katika vita. Wala tahinu fi ibtighai alqaum, ay wala tad'ufu fi talabi alqaum min alkafirin alladhina a'lanu alaykum alharba, msichoke, msidhoofike, msirudi nyuma katika kuwaandama makafiri waliotangaza vita dhidi yenu. Wala tahinu, msisibiwe na alwahan. Mnajua alwahan, hubu dunya wa karahiyatul maut. Msirudi nyuma kwa kuogopa kufa, hapana. Na katika vitu ambavyo vimewadhoofisha sana Waislamu, pamoja na idadi yetu kubwa tulionayo, lakini tumekuwa hatuna maana katika jicho la adui, anatuona takataka tu. Ile hali Allah anasema ndani ya Qur'an, la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, nyinyi mnatisha zaidi kwenye vifua vya makafiri kuliko anavyotisha Allah. Lakini sasa hivi ti takataka tu. Na hili alibashiri Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, yushiku an tadaa alaykumul umam kama tadaa al-akalatu ala qas'atiha, itafika wakati mataifa haya yatakusanyana yanawapiga vita nyinyi kama watu wanavyokusanyana wakaizunguka sinia wakaanza kula chakula, huyu anamega huku anamega huku, mwisho chakula kimeisha. Masahaba wakastaajabu, kwa sababu ni kipindi ambacho Bwana Mtume alisema nusurtu birru'bi masirata shahrin, mimi naogopewa baba mwendo wa mwezi mzima. Sasa anashangaa, anasema kwamba itafika wakati nyinyi mtaghilibiwa, watu watakusanyana wapige vita. Wakasema ya Rasulullah, wa min qillati nahnu yawma idhin, hii maana yake wakati huo tutakuwa haba, tutakuwa wachache au? Akasema la, bal antum yawma idhin kathir, kipindi hicho mtakuwa hivi, mtakuwa tele. Walakinakum ghuthaun ka ghuthai sayl, lakini mtakuwa ni povu kama vile povu la maji tu, hata ukilifanya linaenda. Thumma qala wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwikum almahabata minkum, Allah ataondoa uoga katika nyoyo za maadui wenu. Wala yakdhifanna fi qulubikum alwahan, na Allah atatia katika nyoyo zenu alwahan. Wala tahinu. Qila wama alwahnu ya Rasul Allah? Qala hubbu dunya wa karahiyatu almaut. Alipoulizwa wahni nini, akasema ni kupenda sana maisha ya dunia mpaka mtu akafikia anachukia kufa. Na unapochukia kufa wewe jihadi kweli utaiweza? Aljihad wa shar'i, so jihadi hizi za kijanja janja hizi zilizoingia mijini ambazo watu hawataki kuswali jamaa. Alisi kadhalika wanasema hakuna jamaa ya kisheria. Mimi nikipita hapo nje naona kuna watu hawana habari kabisa, kama sio Waislamu, napata mashaka. Leo nimeamua niliseme hivi, msikiti wa Ijumaa swala inaendelea, unapita pale biashara zinaendelea, watu wamevaa kanzu, sijui madhehebu gani. Sasa ima watakuwa mashia kwa habari nilizozipata, au ni wale ambao wanaona hakuna swala ya jamaa, alafu wanawasubiri walioswali jamaa wanunue bidhaa. Hii si akili mbovu. Sasa sio jihadi za watu wa aina hii. Kama mpo, chukueni huu ujumbe. Hizi jihadi zenu mlizoanzisha hizi za kuwavizia Waislamu na kuwapiga roba, mnakopa kwa wale wasiokuwa Waislamu alafu hamtaki kulipa. Hakuna utaratibu wa aina hiyo. Mnajihalalishia kwamba ingawira hii mali yasiyekuwa Muislamu halali. Huu ni katika dini. Hakuna jihadi ya sampuli hiyo. Wala tahinu fi ibtighai alqaum, msidhoofike, msisibiwe na wahan mkaogopa kifo katika kuwaandama maadui zenu mnapokuwa katika vita. Intakunu taalamuna, ikiwa nyinyi mnapata maumivu kwa yale majeraha, na kweli mnapata maumivu, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, wao pia wanaumia kama mnavyoumia. Mara nyingine si mnawapiga, mnawakatakata, na wao wanaumia, lakini tofauti yenu nyinyi na wao, watarjuna min Allahi ma la yarjun, nyinyi kuna malipo mnayatarajia kwa Allah ambayo wao hawayatarajii. Sasa kama mna haya matarajio, mnatakiwa kuwa na subra. Ndio tunarudi kule katika Suratul Anfal, wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhab rihukum wasbiru. Wasbiru kwa nini? Watarjuna min Allahi ma la yarjun, mnatakiwa kuwa na subra kwa sababu nyinyi mna matarajio ya kupata thawabu kutoka kwa Allah, matarajio ambayo wao hawana. Sasa angalia, wao hawana matarajio hayo, lakini wana subra, wanapambana na nyinyi, wanauawa, lakini bado wapo tu. Ikiwa ni hivyo basi, antum swabiru, washindeni katika subra. Wao wanayo subra, lakini subra yenu inatakiwa kuwa kubwa zaidi kuliko subra yao. Waswabiru a'daakum minal mushrikina, Ay ghalibuhum fi sabri inda shadaidi alharb, washindeni maadui zenu katika vita. Ndio maana tafsiri ya kwanza tulisema waswabiru, shindaneni katika subra. Mnashindana na nani? Na wale ambao si Waislamu. Lakini kushindana huku hakuishii tu katika jihad, katika mambo yote. Inawezekana asiyekuwa Muislamu akasibiwa na jambo la kero, lakini akavumilia. Sasa kama huyu kavumilia, wewe ambaye ni Muislamu unayejua fadhila za subra unatakiwa uvumilie mara ngapi kumshinda yeye? Na mara nyingine tunaghilibiwa sisi mpaka tunapewa wasia na miongozo na wale wasiokuwa Waislamu kwamba jamani, hili litapita tu, kuweni na subra. Mpaka tunasomewa aya, wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati wabashiri sabirin. Za kwetu jamani, hizi tayari tunazo tangu zama na zama. Kama wasiokuwa sisi wanatuhimiza kwenye hili, bi maana wao wenyewe wanalo, sisi tulitakiwa kuwa nalo mara mia zaidi kushinda wao. Subra ya Muislam bana ni subra ya ajabu sana, ni subra ambayo haighilibiwi na msiba wowote, haighilibiwi na msiba wowote, sababu ni subra ambayo imechanganyika na imani sahihi. Lakini zaidi ya hapo ni subra ambayo ndani yake ina yaqini. Yaqini maana yake nini? Naamini vipindi hivi vya tabu ninavyovipitia vitakwisha na faraja ya Allah itakuja, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba tambueni, panapokuwa na subra panakuwa na faraja. Wallahu yaqulu fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kwa hiyo ukiangalia maisha ya Mtume alikuwa anayepanda shuka panda shuka panda shuka, dhiki faraja dhiki faraja dhiki faraja, wa hakadha. Sababu maisha jinsi yalivyo huwezi ukateremka tu, hapana. Utateremka, utapanda, utateremka, utapanda, wa hakadha. Ndio maana anasema mmoja katika washairi, hiya al-umuru kama shahadtuha duwalun man sarrahu zamanun sa'athu azmanu. Maisha ya dunia hapa mabadiliko. Kama utapitia vipindi vya shida, utapitia pia vipindi vya raha. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na subra unapokuwa katika vipindi vya shida. Waswabiru ay ghalibuhum ghalibu almushrikina fi sabri ala shadaid alharbi, wa ghilibuni washirikina katika subra kwenye ile misukosuko ya kivita, lakini pia kwenye mambo mengine. Waqala ba'du arbabi lisani, lakini wataalamu wengine wanatuambia maana ya waswabiru, wanipanua wigo. Qalu sabiru ala alba'sa'i wadh-dharra, shindaneni na matatizo, yashindeni matatizo pale yanapokusibuni kwa kusubiri. Matatizo yanakutia katika misukosuko. Je, atakayeghilibu ni matatizo au ni wewe? Unatakiwa wewe ughilibu, uyashinde matatizo. Unashindaje matatizo? Kwa subra. Maana yake ni kwamba Muislamu haghilibiwi na matatizo akajisahau akaiacha dini yake akawa ni mtumwa wa matatizo yake. Swabiru, yashindeni matatizo katika subra. Matatizo yatakusibuni, lakini yaghilibuni kwa subra. Msiache matatizo yakawaghilibu nyinyi, mtapoteza uhalisia wenu. Na mfano wa kughilibiwa na matatizo ni yule Muislamu ambaye anaposibiwa na matatizo anasahau miongozo ya dini yake, akawa anawatafuta wabaya wake mpaka kufika kwa wapiga ramli. Na hisi kuna mkono wa mtu hapa, hii sio bure, hii lazima kuna kitu, naomba mtaalamu mtazamie. Na kweli mtaalamu akikutazamia utazamia tu na wewe. Mtaalamu anapokutazamia lazima utazamia, huwezi ukabaki juu, utazamia. Ndio maana ya kutazamia nini? Man ata kahinan au arrafan fasaddaqahu bima yaqul fakad kafara bima unzila ala Muhammad. Umeshazamia unapomwendea mganga mpiga ramli akatingisha vitu vyake, kuna mkono wa mtu ukasema ndiyo baba taire, umeshazamia wewe, matatizo yamekughilibu. Kwa hiyo swabiru, yaghilibuni matatizo pale ambapo yatakusibuni matatizo, muyaghilibu kwa nini? Mughilibu kwa subra. Lakini baadhi ya wanachuoni wakasema Isbiru wasabiru, hapa tunahimizwa subra. Kwenye neno la kwanza isbiru ni subra hii, na swabiru vile vile ni subra. Lakini isbiru ni subra hii ya kawaida tu, daraja ya kawaida. Swabiru ni subra ya daraja ya juu zaidi. Kwa hiyo maana yake mnaposibiwa na viji matatizo vidogodogo subirini, lakini hata matatizo yakiwa makubwa zaidi endeleeni vile vile kuwa na subra. Maana yake Muislamu hutakiwi kughilibiwa kwa shida yoyote, subra inahitajika. Shida hiyo iwe ndogo, subra inahitajika. Shida hiyo iwe kubwa, subra inahitajika. Na katika ibada ngumu ni ibada ya subra. Katika ibada ngumu ni ibada ya subra. Ndio maana malipo yake pia magumu, kwa maana malipo yake ni magumu katika kuyatathmini. Hakuna anayetambua ukubwa wake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala subhana, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika wavumilivu wanalipwa malipo yao pasi na kupimiwa. Hawa sio wa kupimiwa, kwa sababu subra ni ibada, ni ibada nzito. Subra ni ibada ngumu. Wingi subra inawaghilibu na inawashinda. Ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru, wasia watatu warabitu. Tulisema rabitu, kaeni macho ha? Lakini aslu ya arribat ni kumfunga mnyama, ile inatumika arribat kukesha katika lindo, kuilinda mipaka ambayo inahisiwa inawezekana adui akapita kuja kuwahujumu Waislamu kupitia mipaka hiyo. Kwa hiyo arribat ni kuendelea kulinda na kubaki macho katika hiyo mipaka ili Waislamu wasivamiwe. Tuko pamoja eh? Qalu wa aslu ribati an yarbita haulai khuyulahum wa haulai khuyulahum. Na asli ya neno ribat kupatikane makundi mawili, kundi la adui na kundi la Waislamu. Wale wawafunge wanyama wao kulinda mipaka yao, na sisi tufunge wanyama wetu kulinda mipaka yetu. Thumma stu'mila, kisha maana hii ikatumika likulli muqimin fi thagrin yadfa'u amman wara'ahu, kwa kila aliyeweka kambi katika mpaka au katika njia ya kupitia adui, analinda adui asipite. Wa in lam yakun lahu markabun, hata kama hana kipandwa. Asli ya ribat ni kumfunga mnyama, ukawa unaye huyo mnyama, lakini baadaye limekuja kutumika neno hili kwa kila mlinzi wa mpaka ambaye yuko pale mpakani anazuia adui asiingie, sawaan mlinzi huyo ana mnyama au ana kipandwa au hana kipandwa. Hii ni maana ya kwanza ya neno arribat. Kwa hiyo warabitu, shindaneni pia na maadui katika kulinda mipaka yenu. Wao wanalinda mipaka yao na nyinyi lindeni mipaka yenu, na waghilibuni katika hili. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mnapokuwa kwenye ribat mnapata malipo, mnapata thawabu. Wao wanapata nini? Hamna kitu. وفي الحديث عن سهل بن سعد الساعدي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، bwana mtume anasema ribatu yawmin fi sabilillah khairun min ad-dunya wama 'alayha. Kuna mtu alishawahi kutoka tablighi hapo? Tablighi usiku wana utaratibu wa ulinzi, sijui wanahitaji, nimesahau msamiati. Unapokuwa mmetoka sehemu usiku wanachaguliwa watu, sijui wanaita hirasa, sijui wanaita nini. Hakuna tablighi akatukumbusha wanahitaji. Wanapokuwa wametoka labda wamekuja msikiti wa Ijumaa, si wana vitu vyao, mabegi ya nguo na vitu vingine vya thamani. Kwa hiyo usiku watu wanapolala wanachagua kama watu wawili watatu, wale hawalali, wanazungukia haya maeneo eh? Aso patrol ya polisi, hirasa, harasa, ndio hiyo hiyo harasa. Harasa maana yake ni lugha ya Kiarabu kwa maana ya ulinzi. Kwa hiyo arribat ni ule ulinzi mkubwa zaidi. Bwana Mtume anatuambia hiyo ribatu, hiyo ribatu yaumin fi sabilillah, kulinda katika njia ya Allah siku moja tu, khairun min ad-dunya wa ma alaiha, malipo yake ni bora kuliko dunia na vile vilivyomo ndani yake. Kwa hiyo ibada hii mnapoifanya malipo yake ni makubwa, shindaneni na wale wengine, muwaghilibu katika hilo, kwa sababu nyinyi mnafanya hivyo mkitaraji kwamba mtapata malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqil, lakini wengine wakasema maana ya rabitu sio hiyo. Rabitu maanahu rabitu ala salawati, intadhiruha wahidatan ba'da wahida, kuweni na subra katika kuzisubiri swala, isubirini swala baada ya nyingine. Ndiyo maana ya ribati hiyo. Kwa hiyo ribati hapa ni kukaa katika kuisubiri Kuisubiri swala. Qala Daud ibn Salih, qala li Abu Salama ibn Abdurrahman, ya ibn akhi, hal tadri fi ayi shay'in nazalat hadhihi al-aya? Anasema Daud ibn Salih, niliulizwa na Abu Salama ibn Abdurrahman, hivi unajua aya hii inateremka inazungumzia vitu gani? Kisha akaisoma, isbiru wasabiru warabitu. Qala qultu la. Anasema Daud ibn Salih, mimi nikasema sijui, hebu nijuze. Qal, akasema Abu Salama ibn Abdurrahman, innahu yabna akhi lam yakun fi zamani an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ghazwun yurabatu fihi. Mtoto wa ndugu yangu au ndugu yangu, tambua katika zama za Mtume hapakuwa na vita vilivyokuwa vinahitajia lindo, hapakuwa na hitajio la kulinda mipaka zama zile. Walakinahu, lakini ribati iliyokusudiwa hapa intidharu salati khalfa sala, ni kusubiri sala baada ya sala. Ndio ile aliyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Katika maana za intidharu salati baada sala ni yule ambaye moyo wake umeshikamana na msikiti, kwa maana anachofikiria yeye ni swala. Ikimalizika swala ya dhuhuri, akili zake zinahamia kwenye swala ya dhuhuri. Au intidharu salati baada sala ni yule ambaye ameingia msikitini akaswali sunnatul qabliya, akakaa anasubiri kuswali swala ya jamaa. Huyu wakati amekaa yuko katika ribat, yuko katika nini? Ribat. Kwa hiyo hiyo ndiyo ribat iliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, warabitu. Na ili hiyo ribat uipate, manake unatakiwa uwahi msikitini, uwahi msikitini. Wa hakadha kana as-salafu salih, na hivi ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia. Yani kuna wengine wanasema sisi miaka na mikaka adhana haijawahi kutukuta nje ya msikiti. Adhana. Kwa nini wanasema? Kwa sababu adhana ni utanabahisho kwa wale walioghafilika, na sisi si katika wale walioghafilika. Sisi ikitokea tumewahi, yani umeingia hapa baada ya dakika mbili unaangalia sana saa. Ikifika muda unaangalia mwadhini yuko wapi, na akichelewa wapita mwenyewe, Allahu akbar, Allahu akbar. Huna muda wa kukaa msikitini. Yani kuna watu wanaitwa watu smart. Akiingia tu yeye inakimiwa, ana machale wenyewe wanasema. Akiingia tu inakimiwa, na baada ya swala tu katoka. Hawa ndio watu smart, yani wana keep time. Hawana muda wa kupoteza kukaa msikitini. Sasa wanapoteza hii ribati hawa watu smart jamani. Kama kuna sehemu nzuri ya kukaa ni katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ba'd salaf, man kana fi baiti llahi fahuwa fi hisnin, yoyote atakayekaa katika nyumba ya Allah yuko kwenye ngome, yuko kwenye ngome. Wa man kana fi baiti llahi yadhkuru llaha fahuwa fi hisnain, yule ambaye atakuwa ndani ya nyumba ya Allah anamtaja Allah yuko kwenye ngome mbili. Wa man kana fi baiti llahi yusalli fahuwa fi thalathati husun, atakayekuwa katika nyumba ya Allah anasali yuko kwenye ngome tatu. Kwa nyumba ya Allah ndio sehemu ambayo itakupa stara iliyokamilika. Ukiingia kwenye msikiti, kitu gani cha shari utakiona humu ndani? Zaidi utachukua msahafu utayasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukikaa vijiweni kuna changamoto nyingi huko zinapita. Ndio maana Bwana Mtume kawaruhusu watu kuendeleza vijiwe vyao, lakini kuchunga masharti. Iyakum waljulus fi turuqat, aliwaambia masahaba, epukeni kukaa kwenye vijiwe, maskani maskani hizo. Qalu ya Rasul Allah ma lana min majalisina buddun natahaddathu fiha, hapo utakuwa umetuumiza. Vijiwe hivi ni sehemu muhimu sana katika maisha yetu. Tunakutana pale, tunaongea, tunapeana taarifa, magazeti mengine yanasomewa pale pale, taarifa zote za dunia tunazipata pale pale. Kwa hiyo kama kuna namna nyingine hatukatai, hebu tupe hiyo namna. Bwana Mtume akamwambia, kama mnasema hakuna namna, basi zingatieni haya masharti matatu: ghaddu albasar wa kaffu aladha, masharti manne, wa raddu salam wal amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Kwanza muinamishe macho, msiwe nyinyi wazee wa kukodoa macho tu mnapokaa katika maskani zenu. Wa kafu aladha, na mzuie udhia, msiwaudhi wale wanaopita barabarani. Wa raddu salam, na muitikie salamu mnaposalimiwa itikieni. Wal amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, katazaneni mabaya, amrishaneni mazuri. Kama mtayaweza haya basi kaeni katika maskani. Tunayaweza jamani haya? Maskani zetu tunayaweza haya? Ha? Mimi nafikiri kikubwa katika maskani nyingi watu wanaamrishana maovu. Cheki zigo hilo. Yeye ni wewe ulikuwa umeshughulishwa na vitu vyako, unapewa tambihi. Cheki mzigo huo. Allahu akbar, tabarakallahu ahsanul khaliqin.
Ma khalaqta hadha batila subhanak. Hawamalizii faqina adhaban nar. Sasa vijiwe vyetu vimekuwa vijiwe vya kihunihuni sana. Ala kulli hali, ukija katika msikiti, huko katika nyumba ya Allah, huko kwenye ngome, utasalimika na yote haya. Zaidi utamtaja Allah, zaidi utaisoma Qur'an, zaidi utaswali. Kwa hiyo anasema ribat ni ile kukaa msikitini, Intidharu salati khalfa sala, kusubiri sala baada ya sala. Na katika fadhila za yule ambaye atawahi msikitini aswali sunna alafu aendelee kusubiri sala ya jamaa, Bwana Mtume anatuambia huyo anaswaliwa na malaika na anaandikiwa kama vile yuko kwenye sala. Wala yazalu ahadukum fi salati man tadhara as-salah, mmoja wenu anahesabika kama vile anapata fadhila za kuswali maadamu amekaa anasubiri nini? Anasubiri swala. Kwa hiyo tusiwe minal ghafilin. Wengine mpaka ikama ndo anatoka nyumbani, hususan wale wanaoishi karibu na msikiti. Mwingine anampa gepu imamu la suratul Fatiha, anajua imamu huyu kawaida yake swala ya alfajiri anapiga kama peji moja hivi au peji na nusu. Kwa hiyo namwacha apige Fatiha, apige peji moja, akianzia ya pili mimi ndo natoka. Hatuna muda hata wa kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama unachelewa sana, jitahidi basi usipitwe na takbiratul ihram. Kama unachelewa sana, jitahidi usipitwe na takbiratul ihram. Lakini waliotutangulia, mmoja katika wema waliotutangulia anasema, mimi miaka 40 sijawahi kuangalia kisogo cha mtu kwenye swala. Sijawahi simama nyuma ya mtu. Mtu ambaye anasimama nyuma yake ni imamu. Yaani siku zote hizi mimi niko safu al-awwal. Allah atupe tawfiki katika hili. Jaa fi hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kuna maneno bwana mtume kasema kuonyesha pia hiyo kusubiri swala inaitwa ar-ribat. Qala ala adullukum ala ma yahuttu Allahu bihi al-khataya, hivi nisikufundisheni jambo ambalo mkilifanya Allah ataporomosha madhambi yenu, wayarfa'u bihi darajat, na atazinua daraja zenu fil janna. Qalu bala ya Rasul Allah. Masahaba akamwambia mtume wa Allah, kwa nini tujuze, tunataka kulijua hilo. Qal, bwana mtume akasema, isbaghul wudu'i inda al-makarihi, kukamilisha udhu kwenye wakati wa vitu vya kuchukiza. Kuna baridi mfano, unatawadha na unakuwa na subra. Ni katika mambo ambayo yanasababisha mtu kufutiwa madhambi yake na kuinuliwa daraja yake. Isbaghul wudu'i inda al-makarihi, kukamilisha udhu pale panapokuwa na kero. Na mfano wa kero anaohitaji wanachuoni ni kama vile kero ya baridi, alafu maji yenyewe pia ni maji ya baridi. Ni kipindi ambacho mtu anaweza akafanya ujanja kwenye udhu, kwa kuwa maji baridi, basi wakati anaosha uso akachukua tu akafuta hapa, maji si baridi. Sasa unaambiwa unapofanya isbagh, yani itmam alwudu inda almakarih, wewe fadhila zako ni kubwa, unafutiwa madhambi yako, lakini vile vile unainuliwa daraja. Na maana hapa ya isbaghul wudu kama tulivyoeleza ni kutawadha udhu uliokamilika. Kila kiungo uhakikishe kila sehemu imefika maji, sehemu ambayo inatakiwa kufika maji, maji yanatakiwa yafike. Na katika makosa ya watawadhaji ni hayo ya kutoyafikisha maji sehemu ambayo maji yanatakiwa yafike. Mfano uso, watawadhaji walio wengi wanaosha tu hapa mbele, lakini tunapozungumza uso jamani, ni kuanzia kwenye sikio mpaka sikio, huu uso hapa kwenye nywele mpaka uso huu. Sasa kwa wale ambao wana ndevu, wao watafanya takhlil, watapitisha tu vidole vikiwa vimeloa maji huku, itakuwa tayari wameosha uso. Lakini wale ambao bado videvu vyao vinafanana na maembe, watapangusa tu hivi moja kwa moja. Kwa hiyo almuhimu ukamilishe nini? Ukamilishe kuosha uso. Ndio wanavyosema wenyewe ambao hawana ndevu. Wanasema sisi wakati tunaosha uso unahisi kama vile unaosha embe. Smooth kabisa. Mtatuia radhi mnaonyoa ndevu, lakini haifai. Kwa hiyo kosa la kwanza ni watu kutokukamilisha uso wakati anaosha uso. Mtu anapiga tu hapa huku kote kukavu. Hili ni kosa. Kosa jingine kwenye masikio. Kwenye masikio baadhi Wanapangusa tu, mtu kafuta tu, hajulikani kafuta wapi. Lakini kinachotakiwa sikio, jamani, unafuta ndani na nje. Sawa sawa, kidole hiki kinapita ndani na kidole gumba kinapita nje. Mashul udhunaini, kupangusa masikio mawili. Wal udhunani min alwajhi, na masikio mawili ni katika uso pia, lakini yeye yanafutwa kwa ratiba tofauti, yanashikana na kichwa. Al-udhunani min ar-ra'si, so min alwajhi, al-udhunani min ar-ra's, masikio mawili ni katika kichwa. Kuna mwingine anapangusa juu kamaliza, lakini sahihi unatakiwa upanguse ndani, unapita kwenye hizi njia za sikio hizi, transmitter hii inayopokea sauti ndani na nje. Ukija kwenye miguu, wakati unasafisha unatakiwa pia upitishe vidole kwenye vidole, unapitisha kidole kwenye hizi njia za vidole ili maji yapenye kote huko. Na katika vitu vya kuchunga ni huko nyuma. Abu Huraira radhiyallahu anhu kipindi fulani aliwaona watu wanatawadha, akawaambia asbighu alwudu fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul wailun lil'aqabi minan nar, tawadheni vizuri, mimi nilimsikia Mtume anasema ole wao wale ambao hawasafishi, hawafikishi maji kwenye visigino vyao wakati wanapotawadha. Kwa hiyo unapotawadha hakikisha unatawadha udhu ambao ni udhu salama. Sasa udhu wa aina hii kama utautawadha sehemu zenye kero kama vile baridi na vitu vingine, basi inakuwa ni sababu ya Allah kukufutia madhambi na kukuinulia daraja. Isbaghul wudhu inda al-makarih. Jambo la kwanza ambalo ni sababu ya kupandishwa daraja na kufutiwa madhambi ni kutawadha udhu uliokamilika kwenye udhia. Qala wa kathratu al-khutwa ila al-masajidi, na wingi wa hatua za kwenda msikitini. Wingi wa hatua za kwenda msikitini inawezekana ikawa ina maana mbili. Pale ambapo nyumba yako iko mbali ya msikiti unatembea hatua nyingi, kwa hiyo kila hatua zinapokithiri ni sababu ya kusamehewa zaidi madhambi yako na kuinuliwa zaidi daraja yako. Lakini kathratul khutwa ila almasajid, inawezekana nyumba yako iko karibu na msikiti, iko karibu na msikiti, lakini adhuhuri umetoka umeenda umerudi, alasiri umeenda umerudi, maghribi umeenda umerudi. Hizi hatua za rejareja pia ni kukithiri kwa hatua, kwa hiyo unapata fadhila. Banu Salama wao walikuwa makazi yao yako mbali kidogo na msikiti, wakamwomba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam wahamie karibu na msikiti. Bwana Mtume akamwambia hapana, makanakum tuktab atharukum, bakini huko huko mlipo, athari zenu zitaandikwa. Kwa maana hizi hatua nyingi mnazotembea ni athari hizi, si mnatembea juu ya ardhi na huu mwendo mnatembea kwenda kwenye kheri, hii ni athari njema ambayo mtaiacha na itaandikwa. Sababu hatua unazotembea katika mgongo wa ardhi, kama unakwenda katika kheri, unaandikiwa kheri. Kwa hiyo Bwana Mtume akamwambia bakini huko huko mliko, makanakum tuktab atharukum. Qala Allah Ta'ala wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, tunaandika wale yale waliotanguliza na athari walizoziacha katika nini? Katika ardhi. Almuhim, kathratu alkhuta ila almasajid ni sababu ya kusamehewa madhambi. Qala wa intidharu salati ba'da salati, na kusubiri sala baada ya sala. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat, hiyo ndiyo ribat, hiyo ndiyo ribat. Kwa hiyo maana ya pili ya ribat ni kusubiri sala baada ya sala, na hizi zote mbili zinaingia, iwe ni ribat ya jihad fi sabilillah ama iwe ni ribat ya sala, kilahuma ma'murani, Zote mbili hizi zimeamrishwa na zote mbili zina fadhila na thawabu nyingi, kama tulivyoona kwenye hadithi ya kwanza ya ribatu yaumin fi sabilillahi khairun min ad-dunya wa ma 'alayha, na hii hadithi ya pili iliyomalizia fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat, hadithi ya Abu Hurairah. Kwa hiyo almurabitu fi sabilillahi lahu fadluhu wa ajruhu walmurabitu fi salati kadhalik, yule ambaye anafanya ribat katika njia ya Allah mujahidan fi sabilillah ana ujira wake, na yule ambaye anafanya ribat ya ndani ya sala vile vile ana ujira wake. Ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu. Haya ni mambo matatu. Jambo la nne, wattaqullaha, na mcheni Allah. Taqwallahi imejikariri sana katika majalisi zetu, kwa hiyo hapahitajiki kurudia tena maana ya taqwallahi, lakini si vibaya tukasindikiza na maneno ya Abdullah ibn Mas'ud alipoelezea maana ya taqwallahi. Qala an yudhkara fala yunsa, maana ya kumcha Allah ni uendelee kumkumbuka bila ya kumsahau.
An yudhkara fala yunsa, ili uwe attaqi, uendelee kumkumbuka Allah, usimsahau Allah. Kwa maana umkumbuke kwa ulimi wako kwa kumtaja, lakini umkumbuke vile vile katika matendo yako. Usiyafanye yale ambayo hayataki, uyafanye yale ambayo anayataka. Wa yutaa fala yu'sa, na maana ya takwa Allah la pili ni uendelee kumtii Allah, usimwasi. Wa an yushkar fala yukfar, na la tatu linaloingia katika takwa Allah ni umshukuru Allah, usimkufuru kwa neema yote aliyokuneemesha, umshukuru wala usimkufuru. Lakini mwisho wa siku haya yote tunayafanya kwa nini? Ili tupate kizuizi baina yetu na baina ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndiyo mwisho wa maana ya at-taqwa, an taj'ala bainaka wa baina adhabi llahi ma yaqik, uweke baina yako na baina ya adhabu ya Allah stara kitakachokuzuia. Stara hizo ni nini? Sio pazia la kitambara, hapana, ni kuyafanya yale uliyoamrishwa na Allah na kuyaacha yale uliyokatazwa na Allah. Hili ndio pazia lenyewe unalotakiwa kuliweka baina yako na adhabu ya moto. Wattaqullaha, ay wattaqullaha ayyuhal mu'minun, bimaana wahdharuhu an tukhalifu amrahu au taf'alu nahyahu, kuweni na tahadhari msije mkakhalifu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala au mkayafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewakatazeni. Hapo itakuwa mmepoteza sifa ya takwa na sifa ya uchamungu. Neno takwa, takwa, takwa mara nyingine tunaona linatumika katika hiyo takwa Allahi, lakini pia linatumika katika vitu vingine. Fattaqu dunya wattaqu nisa, iogopeni dunia, waogopeni wanawake. Maana yake nini? Maana ya kuiogopa dunia na kuogopa wanawake, limetumika neno takwa lile lile linalotumika katika takwa Allah, maana itabaki kuwa ni ile ile. Fattaqu dunya, iogopeni dunia, tahadharini, hebu wekeni vizuizi hii dunia isije ikawapeleka pabaya. Wattaqu nisa, waogopeni pia wanawake, kuweni na vizuizi, msiwakaribie wanawake, wanaweza wakawapoteza na wakawapotezea dira. Ndio maana kwenye zinaa tunaambiwa wala taqrabu, ili iingie pia muqaddimatu zina. Wala taqrabu zina, msiukaribie uzinifu, sio msizini, msiukaribie kabisa uzinifu. Kwa hiyo hata muqaddimat, vile vitangulizi, ikiwemo kusalimiana, kumo pia kusalimiana, eh? Asalamu alaykum, vipi hali yako, muda mrefu sijakuona, wataka nini kwani wewe? Ndio maana baadhi ya wanachuoni wanasema vijana hawa vibarobaro wa kike na wa kiume, kama inaonekana kuna shubha, hawa ni haramu kusalimiana, ni haramu kusalimiana. Na habari nyingi zinaanzia kwenye salamu, eh? Salamu alaykum, fasalamun, fabtisamun, famawidun, faliqa. Mnaanza salamu, mnatabasamu, mnapanga ahadi, mnakutana, mnaharibu. Kwa hiyo wattaqu nisa, maana yake kila ambacho kinaweza kikafungua mlango ukaingia katika fitna ya zina, hicho unatakiwa ukikimbie, ikiwemo al-ikhtilat, kuchanganyika kina baba na kina mama. Mmoja katika makafiri aliwahi kumuuliza mmoja katika Waislamu, kwa nini nyinyi wanawake wenu wanajitengatenga? Akaambia kwa sababu hawataki kuzaa watoto wa haramu. Hili jibu lilimmaliza. Tafsiri yake ni kwamba ninyi huko kwenu mna watoto wa haramu sana. Kuna watu hawajui baba zao ni nani. Zaidi ya hapo, kuna watu pia hawajui mama zao ni nani, kwa sababu watu wanajizalia tu kule bila ratiba. Lakini huku kwetu hapana. Fattaqu dunya wattaqu an-nisa, wanawake waogopeni. Kwa hiyo takwa ni ile ile tu, kuweka wikaya, kizuizi baina yako na kitu fulani. Lakini unapoambiwa wattaqullaha, mcheni Allah, kwa kuyaacha yale ambayo yatamkasirisha Allah, asije Allah akawaingiza katika moto. Wattaqullaha, mcheni Allah, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Ai lituflihu fatabqu fi na'imi al-abadi, mcheni Allah ili mpate kufaulu, kufaulu kuliko kamilika siku ya Kiyama, mkaishi maisha ya neema za milele. Lituflihu, ili mpate kufaulu, na kufaulu kuzuri ni kufaulu kwa akhira, na mkifaulu akhira, fatabqu fi naimi al-abadi, mtaishi maisha ya neema za milele, na huku ndiko kufaulu kuliko kamilika. Kufaulu kwa duniani si kufaulu.
Sababu inawezekana leo ukafaulu, kesho ukafeli. Leo una zuri, kesho una baya. Lakini kufaulu kwa akhira ni kufaulu ambako hakuna kufeli baada yake. Ndio maana mjomba wake Anas ibn Malik alipojeruhiwa na adui, na hizi habari nishazieleza, alipojeruhiwa na adui, katika maneno aliyoyasema, fuztu wa rabbil Kaaba, haki ya Mungu nimefaulu, wallahi nimefaulu. Umefaulu na wewe umejeruhiwa? Naam, nimefaulu, sababu nimejeruhiwa fi sabilillah na nataraji kwamba nimeipata shahada fi sabilillah. Akasema fuztu, katika hili nimefaulu. Kwa hiyo kufaulu kwa maana ya kufaulu, uhakika wa kufaulu ni kufaulu fil akhirah. Kufaulu kwa dunia hapa ni kufaulu ambako hakuna dhamana, lakini kufaulu kuliko kamilika ni kufaulu siku ya Kiyama, na ndiko kuliko kusudiwa katika aya hii, wattaqullaha, mcheni Allah, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu siku ya Kiyama, muishi maisha ya neema, watanjahu fi talabatikum indahu, na mfaulu kwa kuyapata yale ambayo mnayataka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya imehitimisha na wasia wa kuwahusia Waislamu haya mambo manne, na tumeeleza kwamba mambo haya ni mambo adhim, ni mambo makubwa, lakini wasia huu umekuja baada ya kuwa kuna habari zimepita hapa katikati. Kuna mambo mingi yamepita hapa katikati, habari zinazowahusu Mayahudi, lakini habari pia zinazowahusu waumini. Kwa hiyo Allah akahitimisha kwa hili, kwa kuwa yule ambaye amesikiliza Qur'ani kwa makini, bila shaka yeye atataraji kuingia katika wale ambao wameelezwa kwamba malipo yao ni pepo, malipo yao ni mazuri, malipo yao ni kusamehewa madhambi, sijui malipo yao ni kitu gani katika vitu vizuri zuri. Kwa hiyo ili uingie huko na uwe na sifa za ukamilifu, haya mambo yote yanakuhusu. Kwanza, ya ayyuhalladhina amanu, kama hujaamini amini, alafu ukishaamini isbiru wasabiru warabitu wattaqullah. Ukiyafanya haya mambo manne kwa matano, manne kwa maana yule ambaye ana imani ataanzia kwenye asabru walmusabara walmurabata wa taqwallah, lakini yule ambaye hana imani ataanzia kwenye msingi kabisa wa aya, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlio amini. Aya hii ndiyo inatufikisha ukomo wa suratu Ali Imran, kama ambavyo inatufikisha ukomo wa darsa ya tafsiri Masjidul Jami' kwa mwezi huu wa Ramadhan wa mwaka 1441. Kwa kuyasema haya, tafsiri yake ni kwamba kama hamjanielewa, leo ndio tunafunga darsa ya tafsiri. Nini kitaendelea kesho mtapewa taarifa na imamu, Lakini kesho hatutokuwa pamoja nanyi katika kikao mfano wa hichi cha leo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, isbiru, kuweni na subra. Kwa hiyo hata kama hakuna darsa, kuweni na subra. Waswabiru, na washindeni makafiri zenu katika subra. Warabitu, na lindeni mipaka au subirini sala baada ya sala. Wattaqullaha, na mcheni Allah, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awe ametujalia ikhlas katika siku zote hizo na katika amali zote ambazo tumezifanya, lakini mwisho wa siku alkamalu lillah wa huwa sa'bul manal, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu ni muhali sana kufikia ukamilifu. Pale ambapo tumepatia, Allah hajalie ni sababu ya mizani ya neema zetu kupata uzito, na pale ambapo tumekosea Allah atusamehe. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa khitam.